Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'du. Na mimi narudia kauli ya imamu wetu kwamba tusameh, tumetawilisha muda, lakini kuna mambo lazima tuyaseme. La khaira fina illa naquluha wala khaira fikum illa an tasma'u. Kuna mambo lazima tuyaseme, siku ya kiyama tutaulizwa kama hatukuyasema sisi maimamu. Kwa hivyo siku ya leo mtusameh, tutamaliza sasa hivi inshallah. Kisa tumefika nacho Bwana Mtume sallam katika Baitul Maqdis au Al-Muqaddas, na sasa anataka kupanda kwenda katika hiyo safari ya Miraj, ya Isra na Miraj, kukamilisha safari nzima hii. Na hapa sasa ndo tunapata ile cream ile ya kutayarishwa Bwana Mtume, kutolewa Makka usiku wa manane, kuamshwa pale, akapasuliwa kifua, akatolewa vitu vya ajabu ajabu. Na hili tukio la kupasuliwa kifua alipasuliwa mara mbili katika historia kama sikosei. Mara ya kwanza akiwa na miaka 4, Jibril pamoja na malaika wawili walikuja wakampasua, wakatoa sehemu katika moyo wake, akasema nini? Hadha hadhun min ash-shaytan, hii ni sehemu ya shetani. Akatolewa Bwana Mtume sehemu ile. Ndio maana Mtume akaishi maisha ya mazuri kabisa ya kusamehe, hata kama akafanya nini anasamehe, kwa sababu ile sehemu ya kishetani ikatolewa. Sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ni ile alipotaja Said Hassan kwamba alipasuliwa tena wakati anataka kuchukuliwa kupelekwa katika hii safari. Usiku ule alipasuliwa na akatolewa vile vile, akasafishwa na Jibril, akaingizwa kama alivyosema hapa hikma na mambo mazuri mazuri, na akatengenezwa. Indalla shay'i, ikiwa hili jambo hili linatufundisha jambo kubwa kabisa, ni kutufundisha kwamba jambo lolote kubwa kwetu sisi lahitaji matayarisho. Hata uwe walii min awliya illah, hata uwe mtumwa namna gani, hata uwe vipi, huwezi kupata mambo makubwa makubwa mpaka uwe na preparation. Hata Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala katika Qur'ani atueleza wazi kabisa, wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwwallahi wa aduwwakum. Hii ni mfano kwamba katika kila kitu yataka matayarisho. Usizuke tumepromnoya watakapata mambo makubwa makubwa, na mimi nitakuhifadhi Qur'ani, utakwenda chuoni utaki, nitakajua elimu katika mdarisi ukai. Haiwezekani ndugu yangu. Twaona mtume Mwenyezi Mungu anafanyiwa operation maalum kwa ajili ya safari hii. Jambo jingine, operation hii alifanyiwa kama alivyosema Sheikhana Yusuf kwamba sayansi haingii kabisa hapa. Lakini tukirudi katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam, mtu ambaye Mwenyezi Mungu anataka kumuongoza anafungua kifua chake kwa Uislamu. Waman yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayikan harajan kaannama yas'adu fi samaa, na yule mtu ambaye Mwenyezi Mungu anataka kumwachia apotee, basi anamwachia kifua chake kina dhiki na ujinga na upotovu wa duniani, kama mtu ambaye anapanda kwenda mbinguni. Maana yake ni kwamba huko mbinguni huwezi kupanda hivi hivi tu bila ya kuwa na preparation maalum. Ukipanda hivi hivi tu kifua kitakuwa kinakuzonga, kwa sababu kila ukienda juu oxygen inapungua, kuna kwa hakuna hewa kule. Ilibidi moyo wa mtume utengeneze maalum kuweza kusupport hewa iliyokuwa kule. Kule kuna hewa nyingine kabisa mbali kabisa. Qur'ani inatufundisha hivi kwamba tuwe na matayarisho makubwa sana kama ambayo Bwana Mtume alikuwa nayo wakati huu. Tayib, safari inaanza. Thumma araja Jibril bin sallam, kisha Jibril akampandisha Bwana Mtume kama alivyosema mashekhe wote kwamba Mtume hakwenda Isra Miraj, lakini kapelekwa. Kwa hiyo akaanza Bwana Mtume kupandishwa katika safari maalum, rihla au rihlatin samawiya, fi rihlatin samawiya, safari ya kwenda mbinguni sasa. Na kila akifika katika sehemu kuna mambo yanatokezea ambayo ni mafundisho kwetu. Anasema mshair, araja ar-rasulu biqudrati ar-rahmani fasama ala al-afaqi wal-akwani la barqa asra'u min buraqi Muhammadin la shay'a yu'jizu munzila al-Qur'an. Sallu ala an-nabi. Na matayarisho yale yalikuwa ni kwa ajili ya kwenda mbinguni, na kama alivyosema Sheikh Yusuf kwamba mbingu hii hawaendi watu katika hali ya kawaida, ilibidi mtume aitengenezwe kwa vitu maalum. Kuna samau dunia ambao ndio hiyo wanakwenda wanasayansi, Na kuna samau ulia ambayo hiyo kunapatikana ndani yake mbingu saba, na kuna Sidratul Muntaha, na kuna hivi na hivi, na kisha kuna samaul a'la, mbingu ya juu kabisa, ambayo sehemu hiyo alifika pahala mpaka Jibril akasema mimi siwezi kusogea tena. Mtume alipopasuliwa alitengeneza kwa ajili ya kufika sehemu zote hizi. Tayib, mbingu ya kwanza akakutana, walipofika wakagonga, pakasemwa man, nani anagonga mlango? Qala Jibril. Jibril akasema Jibril ni mimi, na kwa sababu Jibril ni maarufu miongoni mwa mtume anajulikana. Lakini waman ma'ak, nani yupo pamoja nawe? Qala Muhammadun, akasema ni Muhammad. Kadhalika Muhammad alikuwa akijulikana, na ndio maana pakaulizwa, hapakaulizwa man hu, ni nani, lakini pakasema nini? Waqad bu'itha ilayhi, kisha kuwa mtume, kwa sababu alikuwa tayari anajulikana. Hii inatujulisha kwamba usijifanye wewe barmaki kama alivyosema Sheikh Uthman mbele mbele. Lazima kila pahala uwe ujishushe na ujiintroduce. Hakusema pale mimi fulani, mimi wewe nani? Ah, mimi fulani, mimi shekhe. Shekhe wako wangapi mashekhe? Wewe fulani, mimi mumeo. Hakuna. Unapoulizwa wewe nani, sema mimi Abdallah. Khalas, habari imekwisha. Kama cheo atakupa yule aliyekutambua wewe nani. Hapana kusema kwamba mimi shekhe nimekuja, dokta nimekuja hapa, mwalimu. Hapana, usijipandishe, wacha watu wakupandishe. Man wa man maaka Muhammad. Jibril angeweza kusema wa ma'i rasulillahi khatamul anbiya'i wal mursalin, lakini hakusema hivi. Kusema nini? Wa miya Muhammad, niko pamoja na Muhammad. Yatujulisha kwamba
Afwan. Katika wingu wa kwanza ambao huwa anauzungumza Sheikh Abdallah, Mtume Muhammad aliyopanda, kuna malaika anaitwa Ismail. Malaika Ismail ndiyo mlinzi wa wingu wa kwanza wa dunia. Lam yas'ad ila as-samai qat wa lam yahbit ila al-ardi qat illa yawma mata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Malaika huyu mlinzi wa wingu wa kwanza ya dunia ambaye anaitwa Ismail hajawahi tokea kukabidhiwa kazi yake ya ulinzi wa dunia, wa ulinzi wa kwanza wa mbinguni, kwenda juu kabisa, wala hajapata kuteremka chini kabisa, isipokuwa aliteremka malaika huyu siku aliyokufa Mtume Muhammad pamoja na malaika wengine. Endelea.
Allahumma salli ala. Tayib, hapa baada ya kujibu pakafunguliwa mlango, wakamkuta mtu mzima kakaa, na kuna vitu pembeni hivi, watu chungu zima, roho chungu zima ziko pembeni kulia na kushoto. Nani hawa? Huku akitizama huku wanalia, tazama huku wanacheka. Mtume alipouliza nani huyu, Jibril akasema nini? Abuka Adam. Na hapa tunajifundisha vile vile kwamba lazima kila mmoja katika sisi awe na shekhe, awe na mwalimu. Asiyekuwa na shekhe, shehe wake ni shetani. Mwalimu wa Jibril, mwalimu wa bwana mtume ni Jibril, na ndio maana bwana mtume na utume wake na makamu yake na kila kitu anamuuliza mwalimu wake, huyo ndo nani? Huyo ndo nani? Amba hadha abuka Adam, huyu ni babako Adam, mwanafunzi wangu. Lazima siku hizi kumezuka watu na mashekhe ambao kwamba wao shekhe wao ni Google. Mtu anazuka from nowhere, ushahidi wake kila kitu Google, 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 Google. Ndugu yangu, lazima uwe na shekhe. Huyu shekhe ndo atakujulisha njia, atakufundisha adabu, atakupeleka panapotakiwa, na utakuwa na sanadi ambayo ndio roho katika dini yetu ya Uislamu. Tayib, tuende katika mbingu ya pili. Tunakwenda haraka haraka kwa sababu ya time, watu wa Uislamu, muda umekwenda sana. Mambo yakawa yale yale. Kufika pale pakaulizwa, baada ya kugonga Jibril wakaulizwa nani? Sema na Jibril, mimi ni Jibril. Ehe, wa man ma'aka, u pamoja na nani? Akasema Muhammad. Pakasema vile vile, je, kashapua utume? Asema naam. Sasa hapa akaingia pale akakutana na Nabii Isa pamoja na Nabii Zakaria, wako sehemu ile, wakamsalimia, na kila mtume anayekutana naye anamuombea dua. Tuaonesha nini? Twajulishwa kwamba ukikutana na mtu aliye bora muombe akuombee dua, wala sio tabu kabisa. Muombe akuombee dua, hakuna hasara katika dua ndugu yangu. Dua ama utajibiwa pale pale, ama Allah Jalla waala atakuwekea katika sehemu unatakiwa atakuja kukupa. Tunaona hapa kila mtume baada ya kujulishwa huyu ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha anamuombea dua mambo ya kheri. Akafika katika mbingu ya tatu, faraa Yusuf, Akakutana na Nabii Yusuf, yanaendelea yale yale, baada ya kugonga mlango na kuulizwa, yale ni mambo ya kawaida katika Uislamu. Hakuna mtu kuingia tu pahala bila hodi wala kukaribishwa, la, hii ni haramu. Kufika pale akagonga, akajibiwa, akaulizwa, akajibiwa, wakamkuta Nabii Yusuf. Mtume anasema wa idha huwa qad u'tiya shatra alhusni, hali ya kuwa amepewa nusu ya uzuri. Nusu ya uzuri, naam, alikuwa ni handsome kama tunavyojua katika Qur'ani. Nabii Yusuf ameelezwa vizuri sana kwamba alikuwa ni kiumbe aliyekuwa mzuri sana, lakini uzuri wake ni nusu tu. Aliyekuwa na uzuri kamili wa kila kitu isiyokuwa nusu ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu lakini uzuri wa bwana mtume ulikuwa si uzuri wa kumfitinisha mtu mpaka katika kumbaka, haukuwa hivi. Mwenyezi Mungu alimkinga na mambo kama haya. Jambo la kwanza. Jambo la pili, pamoja na kwamba bwana mtume alikuwa ni handsome wa kiwiliwili na maumbile, lakini kadhalika alikuwa na nusu ya pili ya uzuri ambao ni tabia njema. Uzuri wa kwanza kiwiliwili, kuwa handsome utakavyokuwa. Kama una tabia njema, wazee watasema kijana mbaya sana yule. Mbaya vipi? Mbona kakata panki anapendeza, handsome na kifua kizuri, anafanya mazoezi, unasema mbaya, mbaya kweli kweli yule. Kumbe ubaya nini? Mwizi, pengine anavuta bangi, anakula unga, pengine anafanya zinaa. Mbaya kwa sababu ya vitendo vyake, ndugu zangu Waislamu. Idhan mtume wetu kapewa uzuri kamili kabisa. Kwa sababu nini? Kwa sababu ya umbile pamoja na tabia zake, kama tunavyosoma katika sira, wakana ahsanallahi khalqan wa khuluqan, alikuwa mtume mkamilifu kwa kila kitu, tabia na maumbile. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Jalla waala akampa shahada ya juu kabisa alipomwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim, kwa hakika wewe uko juu ya tabia njema. Hakusema wa inna laka, kwamba unazo, la, kasema wewe uko juu, kwa maana kwamba bwana mtume alizimasta tabia njema akawa yuko juu yake, kafika katika level ya juu kabisa ya tabia njema. Tayib, kisha akapanda mbingu ya nne, mambo yakawa yale yale ya kugonga na kufunguliwa na kadhalika na kadhalika. Kisha akamkuta Idris alayhi salam. Nabii Idris alikuwa katika mbingu ya nne, na Nabii Idris Mwenyezi Mungu amsifu akasema nini? Warafa'nahu makanan aliyya, akamnyanyua sehemu ya juu. Na hii ndio sehemu kama tulivyosema kwanza, samau dunia ya kwanza, ya pili samau hii ambao walikuwa mitume hawa. Akamkuta wakasalimiana na akamuombea dua, na kisha mtume akaenda mbele zaidi pamoja na Jibril. Wakapanda katika mbingu ya tano, wakamkuta Nabii Harun alayhi salam, farahaba bihi wadaa lahu bikhair, kama kawaida wakasalimiana wakakumbatiana na kisha wakamuombea dua ya khair. Angalia Bwana Msallam anaombewa dua na kila mtume. Tasawwar, anaombewa dua na kila mtume, anamkubali na kumwombea dua. Baada ya hapa wakapanda katika nabii, subhanallah, wakapanda katika mbingu ya sita. Hapo akakutana na Nabii Musa alayhi salam. Nabii Musa farahaba bihi wadaa lahu bikhair, falamma jawazahu Nabii sallam baka Musa alayhi salam. Walipokaribiana wakasema kila kitu, tahamaki, Nabii Musa akawa analia machozi. Nabii Musa, faqila ma yubkik, akaulizwa nini kinakuuliza ewe Musa? Qala abki li'annahu bu'itha ba'di wa yadkhulu aljannata min ummati aktharu mimma yadkhuluha min ummati. Sallu ala nabii. Asema kwamba huyu kijana akakuwa utume baada yangu mimi, kachelewa kuja ulimwenguni, lakini umati wake, kazi ya kuwafanya huyu kubwa sana, umati wake mkubwa kabisa utaingia peponi nabii huyu. Hili linanifanya mimi nihuzunike kwamba watu wangu hawatakuwa wengi peponi kuliko watu wa umma huu ambao nabii huyu ametuma. Allahumma ja'alna minhum. Thumma araja sallam ila samai sabi'a, kisha apanda katika mbingu ya saba. Fa idha huwa Ibrahim alayhi salam, wakamkuta Nabii Ibrahim amekaa musnida dhahrahu, ameegemea mgongo wake ila Bait al-Ma'mur, katika hiyo sehemu inaitwa Bait al-Ma'mur, sehemu ambayo kwamba wanakwenda wakitufu malaika elfu kwa elfu, wingi mno, na kila malaika anakuja pale anapata nafasi mara moja katika uhai wake, akiondoka pale harudi tena, kwa sababu hapati nafasi tena ya kurudi pale. Nafasi adhimu kwao ni kama sisi tunapata nafasi ya kwenda Makka kuhiji, nafasi ile inakuwa adhimu, pengine usiipate mara ya pili. Ukiipata Mwenyezi Mungu akujalia kheri, unazidisha, lakini ichukulie kama ni ya mwisho nafasi yako, kama malaika walivyokuwa wanafanya. Akamkaribisha na kama kawaida akamwombea dua. Na Nabii Ibrahim ambaye katika mbingu ya saba ni nabii ambaye kwamba Bwana Mtume sallam akimpenda mno, na Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani mara nyingi anatuhusia Wattabi'u millata abikum Ibrahima. Mara nyingi katika Qur'ani aya hizi zimekuja kwamba fata mwendo wako Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim alikuwa na shauku ya kukutana na mwanawe huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na vile vile alikuwa na shauku ya kukutana na baba yake Ibrahim. Wewe fikiria, mtu unasifiwa tu babako hivi, babako hivi, babako hivi, ushakuwa mtu mzima, hajapata siku moja kuonana naye, unakuwa na hamu na shauku ya kuonana naye. Siku aliyomuona alifurahi mno. Na Nabii Ibrahim, sisi ni katika dua zake Nabii Ibrahim ni katika dua zake, na ndio maana mpaka katika tahiyatu tunasoma au katika kusalia Mtume anasema kama sallaita ala Ibrahim. Ilibidi Nabii Ibrahim atoe salamu maalum, ambayo hii ni hadia, ni zawadi kwetu sisi, kila mmoja akamate aondoke nayo, zawadi aliyokupa baba yako Ibrahim. Qur'an natuambia wattabi'u millata abikum. Wewe hapo ulipo una baba watatu, kuna baba Adam anaitwa Ibn Adam, na kuna babako Ibrahim. Huwa sammakumul muslimina min qabl wa fi hadha. Anasifanyika Ibrahim na Ibrahim kwetu sisi ni baba yetu, watatu ni baba aliyokuzaa. Huyu baba huyu Ibrahim alipokutana na mwanawe mpenzi Muhammad sallam, alimwambia nakupa zawadi wapelekee wanangu duniani. Ndio sisi sasa tupawa zawadi na Nabii Ibrahim. Ya Muhammad akamwambia aqri ummataka minni salam, watolee umati wangu kutoka kwangu mimi, umati wako kutoka kwangu mimi salamu, wa akhbirhum, na uwape habari, anna aljannata tayyibatu turba adbatu alma wa annaha qi'an wa nadrasaha. Nabii Ibrahim anatupa shauku ya pepo, anatutia hamu, anatupa trailer, anatupa vipande. Peponi kuna ardhi nzuri, kuna maji mazuri, kuna kitu kadha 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 kadha, tuvutike. Tukishavutika sasa, anasema sasa pandeni peponi. Kama mnakumbuka kulikuwa na kilimo cha kufa na kupona, ile ilikuwa feki. Kilimo cha kufa na kupona ni hichi ambacho Nabii Ibrahim anatuambia sisi, pandeni mbinguni. Mtapata nini? Hakuna kupanda mchicha kule wala mboga kule, unapanda nini? Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Hii ndiyo miche ya peponi ndugu zangu. Anayetaka kupanda apande miche hii ya peponi. Nabii Ibrahim anatuambia, Muhammad, nenda kwa umati wako waambie huko peponi mambo mazuri, kuna mashamba makubwa mazuri, ardhi yake ina rutuba nyingi sana, miche inaota. Sasa tupande nini? Pandeni subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah. Hebu tupande jamani kwa pamoja, japo mche mmoja mmoja. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Hii ni zawadi Nabii Ibrahim katupa sisi. Tayib, kisha akaondoka hapa akapanda zaidi ila sidratil muntaha, akaenda katika sehemu hiyo. Wa idha waraqu, anasifu panasifiwa, ilikuwa majani yake makubwa kama masikio ya tembo, kuna kitu kadha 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 kadha. Hatuna muda wa kueleza yote haya, lakini akaenda sehemu hii sasa akamuona Jibril katika umbile lake halisi, kama Allah anasema nini, afatumarunahu ala ma yara walaqad raahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa idh yakhsha sidrata ma yakhsha ma zagha al-basar wa ma tagha laqad ra'a min ayati rabbih al-kubra. Sallu ala nabi.
Allahumma salli.
Bwana Mtume kaona mambo makubwa. Wajua, ukitaka jambo kulijua hakika yake, muulize aliyotengeneza. Aliotengeneza Sidratul Muntaha za pepo ndio mwenye kuisifu. Aliyomtengeneza Jibril aliyemuumba ndio anamsifu. Huyo si kiumbe kawaida. Mtume alipata nafasi ya kumuona. Unaambiwa uba wake mmoja akifukunjua tu dunia nzima inafunikika. Wewe unadhani kitu cha kawaida hicho? Lakini mtume kamuona katika hali ya kawaida. Tayib, thumma intalaqa Jibril bin sallam, kisha Jibril akaenda na mtume hata intaha bihi ila dakhil aljanna, kenda mpaka peponi. Mtume akaoneshwa pepo ndo hii, kuna kitu kadha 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 kadha, kuna hii na hivi na hivi na hivi, akaona bwana mtume. Kisha akaoneshwa na hiyo Al-Kauthar ambao ni mto Mwenyezi Mungu Jalla waala katoka muandalie mtume wetu pamoja na sisi. Habari ni ndefu na katakata, muda umekuwa mwingi. Almuhimu ni kwamba akaenda mpaka akafaradhishwa swala tano ambazo ni kisa maarufu kila mtu anajua, zilikuwa 50 zikapunguzwa mpaka zikawa tano. Wa ala al-asa wal asaf shadid, hizi tano pia hatuzoe ndugu zangu Waislamu. Kama leo unasikiza kisa hichi cha Isra Mi'raj, chukua ahadi hii Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alichukua kwa Mwenyezi Mungu wake kwamba hizi swala tano umati wangu wamtaziweza, zilikuwa 50 zimekuwa tano. Lakini ukishindwa ndugu yangu ni aibu kwa Muislamu kushindwa na sala tano.
Akenda Bwana Mtume mpaka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe Jalla waala. Hapo akamsalimia Mwenyezi Mungu kwa tahiyatu maarufu, attahiyatu, maamkizi mema, lillahi, kwa Mwenyezi Mungu, almubarakatu, as-salawatu, at-tayyibat. Mwenyezi Mungu akamjibu nini? Katika riwaya ambazo nyingine haziko katika sahihi wa juu, lakini ni riwaya zipo. Mwenyezi Mungu akamwambia mtume wetu, assalamu alayka ayuha nabii, amani iwe juu yako ewe mtume. Sallu ala nabii. Wewe ukiambiwa mswalie mtume unaona uzito huko, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii.
Nataka nikukumbushe sharafu ya Mtume Muhammad.
Allahumma salli alayhi.
Tofika pale karibu na makamu ya Mwenyezi Mungu, katika arshi ya Mwenyezi Mungu, Jibril alimgeukia Mtume Muhammad akamwambia, hiyo sehemu unaotakiwa wewe kwenda hatofika abadan kiumbe wa aina yoyote, hata mimi Jibril natakiwa nirudi nyuma. Kiumbe yoyote hafiki hapo, umeteuliwa wewe tu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata mimi Jibril, kiongozi wa msafara huu, safari hii hapa nilipofika sitakiwi kuendelea kufika huko, umeteuliwa wewe Mtume Muhammad.
Naam, na pakasema maneno maarufu kabisa kwamba mimi nikitangulia nitaungua. Jibril anasema mimi nikitangulia nitaungua, lakini wewe ukitangulia utaheshimika huko. Maneno maarufu haya.
Allah, nani anachezea heshima ya Mtume Muhammad?
Almuhim, Allahumma salli alayhi.
Nani anachezea adabu ya Mtume Muhammad? Ambapo kwamba Jibril kasalenda kwa Mtume Muhammad amwambia mimi nitaungua, umeteuliwa wewe Mtume Muhammad. Watu wasifanye mzaha na Mtume Muhammad.
Allahumma salli alayhi. Tayib, Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala akamwambia assalamu alayka ayuha nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh, kama ilivyo katika zimekuja katika riwaya, na narudia tena kwamba haziko katika usahihi hali ya juu, msije tena kaanza sasa wapi ile nani kasahihisha na Nini alichojibu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu alipoambiwa amani juu yako? Anaonesha hapa Bwana Mtume wazi mapenzi aliyokuwa nayo kwa sisi wa umati wake. Namna gani Mtume hakuwa na anania, hakuwa na ubinafsi, hakuwa na kujiona. Akasema nini? Assalamu alaina ay maashar anbiya, amani kwa sisi mitume, wala ibadillahi, na kila mja aliyekuwa mwema. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, na ibadillah salihin. Almuhimu ni kwamba Bwana Mtume hapa akapata sharafu kubwa sana na akashuka na swala hizi tano. Nimalize kama nilivyosema, muda umekwenda sana. Nimalize kwa kuonesha kwamba ile safari ambayo mashekhe waliitaja mwanzo kabisa, Mtume kaenda Taifu, kapata tabu, kapigwa mawe, kapata matatizo gani, kaomba dua kubwa, Mwenyezi Mungu amuitikia. Hebu tujaribu kulinganisha safari ile ya ardhini ambayo Mtume alifeli kwa macho ya kibinadamu, alifeli total fail, maana si jambo la kawaida. Mtume wa Mwenyezi Mungu, kiumbe aliyekuwa bora, anakwenda katika mji mzima wa Taifu, anakwenda kupreach, anakwenda kueneza dini, hapati mfuasi hata mmoja. Fikiria mijahili gani ilikuwa katika mji huu, hakupata mtu hata mmoja, akarudi. Lakini Mwenyezi Mungu Jalla waala ndo kama mashaikh walitangulia kwamba akamtayarishia safari maalum kumuonesha kwamba ile Taif nothing, hakuna kitu, usibishe kabisa. Namaliza maneno yangu kwa kufanya mukarana baina safari ya Taif na safari ya mbinguni ambayo tumeiona. Nini? Kwanza, annahu, yani bwana mtume, annahu dhahaba ila Taifi mashia, bwana mtume alikwenda Taif hali ya kuwa anatembea kwa miguu na kule ni mbali. Bainama dhahaba ila Bait al-Maqdis rakiban ala al-buraq, hali ya kuwa alipokwenda Bait al-Maqdis kule alipelekwa kwa kama umeme, na inaonekana hii buraq ina ile neno barq, ile neno umeme lina asili fulani na hii barq, kwa sababu yule mnyama buraq akitizama, anapoona jicho lake ndio anapaka mguu wake. Spidi yake haina mfano, haina mfano kabisa. Ni kama vile umeme ukiwasha switch pap, umeshawaka. Lakini hata huo umeme spidi yake ndogo sana, kama Sheikh Yusuf alivyoitaja hapa, ndogo sana, 300 plus something kilometers per second, ndogo sana. Lakini buraka ilikuwa kina mbio sana. Kwa hiyo safari ya Makka mpaka Baitul Muqaddas alikwenda bwana mtume kwa miguu, lakini safari, subhanallah, safari ya Makka Mpaka Taif ilikuwa kwa miguu, lakini safari ya Makka mpaka Baitul Maqdis ilikuwa ni kwa Buraq, kuonesha sharafu ya Bwana Mtume katika jambo hili. Wakana fi suhrati ila Taif maulahu Zaid ibn Haritha, alipokwenda Taif Bwana Mtume alifatana na kijana wake Zaid ibn Haritha ambaye alikuwa ni kijana wake, wakapigwa watu wawili mpaka kwa damu, lakini wasahabahu Jibrilu. Alipokwenda Baitul Maqdis alikwenda na nani? Jibril, kiumbe aliyekuwa bora kabisa, mwalimu wake mpenzi alikwenda naye kule. Hapo unapima namna gani Mwenyezi Mungu alimnyanyua na kumbadilishia jambo lilikuwa bora zaidi. Wa fi Taifi, alipokwenda Taifi, istaqbalahu Banu Abdi Yalil, alikutana na kule na Bani Abdi Yalil ambao kwamba walimsakamazia bisukhria walistizai, maskhara, kejeli, masimango, wakamfanyia visa, wakampeleka wahunu mpige mawe. Lakini wa fi rihlati al-Isra'i, alipokwenda Isra, istaqbalahu al-anbiya, alikutana kule na mitume walmursalina wahayuhu a'zam at-tahiyya, wakampokea wakamkubali kule. Nani aliyekuwa bora, mitume au watu wa Taifu? Watu wa Taifu ni watu waliokuwa wabaya kwa muda ule, na tulikuwa na kasida sisi tulikusoma chuoni, walimkataa mtume watu wa Taifu, si pahala pake pa kuitaja. Vile vile wa fi Taifi lam yajid man yawihi liyuballigha risalatu rabbih, kule hakupata hata mmoja ambaye alimkubalia akaipokea risala ya Mwenyezi Mungu akakubali. Lakini wa fil Isra, alipokwenda katika safari ya Isra, qaddamahu Jibril yakuna imaman lil anbiya, alipokwenda Jibril mpaka akatanguliza akawa ndiye kiongozi yeye wa mitume. Tofauti kubwa sana. Kule hakupata mtu, huku sio kapata watu tu, lakini kapata viongozi wa watu ambao ndio mitume. Nimalize. Wa fi Taifi daqat bihi al-ardh falam yajid makani yawi ilayhi, alikuwa na dhiki bwana mtume katika safari Taif mpaka afika pahala anapigwa mawe, anaturizika damu, mpaka akakaribishwa katika bustani, akakaa pale hali ya kuwa mnyonge, anakaribia kuzimia kwa damu inamlevya. Lakini wa fi rihla al-Isra, alipokwenda Isra, istadhafahu as-samau liyakuna muqaddaman baina ahliha, akapokewa kule mbinguni kama ni mtu katika watu wa kule. Na kila aliyempokea kama tulivyosoma alikuwa akimfurahia na akimwombea dua. Wa fi Taifi lam yaqiru bi nubuwatihi ahadun, na kule Taifi hakuna aliyomkubali akampokea akakubali utume wake. Waada minha kama dakhalaha, akarudi kama alivyokwenda peke yake. Lakini wa fi rihlati Isra amana bihi al-anbiya wa saddaqa salatuhu ahlu as-samaa, aliamini na mitume na waliokuwa mbinguni viumbe wote wakamkubali mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Mwisho, fajaat rihlatu al-Isra wal Mi'raj tathbitan sallam. Ukiangalia kisa kizima cha Isra Mi'raj imekuja kumthibitisha Mtume sallam kwamba yeye ni mtume wa haki na kwamba ameona mambo makubwa ambayo Mwenyezi Mungu amemtayarishia ambayo hayana mfano wake. Insha Allah, mimi naomba nisimame hapa kwa kuwa muda umekwenda sana, 3:30 sasa. Insha Allah Sheikh kama ataongeza fabiha wa neema.